Naam, bado tupo maeneo ya Lupaso Benjamin Mkapa hapa ambapo muda mfupi baadaye jambo linafanyika, jambo zito kati ya ASEC Mimosas pamoja na Simba Sport Club. Tupo na Mfamau bwana, mashahiri mazito sana ya Young Africa. Leo tumekutana naye maeneo haya. Mfamau, vipi?
Ah, fresh. Mimi namshukuru Mungu niko vyema kama siku zote. Mwenyezi Mungu anazidi kutupa hali, tunapambana ndo kama hivyo natuona vijana.
Lakini tumeona leo kuna tafsiri, kuna neno ambalo limeibuka asubuhi ya leo mapema kabisa, watu wanasema kulikoni da Young Africa. Hiyo kauli ndo wamemka nayo mashabiki wa Simba Sport Club. Kwa upande wako wewe imekuathiri kiasi gani?
Ah, hiyo ameamka nayo wao na wanajijua wao wenyewe. Sisi tumekuja kuwacheka na kama kawaida yetu si ndio tunashinikiza ASEC Mimosas leo wapelekee moto watu wapelekee moto, na itawezekana kama unavyoona inyomi ya Benjamin Mkapa ilivyojitokeza, si hali ndogo. Unajua uwanja umejaa, sold out hivi, unapunguziwa hadi 3,000 Mchome, unapunguziwa hadi 3,000 bado uji uwanjani unataka nini?
Eh? Sodi.
Yaani hichi kitu mwenyewe kimenishangaza sana kwa sababu kipindi nakuja, unajua saa hizi ni saa ngapi? Ngoja tuangalie saa. Saa hizi ni saa 8 na dakika 20, lakini bado uwanja unaonekana ni mweupe. Mashabiki wa Simba wameisusa timu yetu. Kiukweli mimi sijapenda. Mimi nilitamani mashabiki wote tuungane, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Tulipaswa tuungane kuja kushabikia timu yetu. Wanavyokata tamaa hivi, timu ikifungwa nini kitatokea? Kiukweli mimi sijapenda mashabiki walichokifanya. Ushanaelewa, timu ni yetu sote na tulipaswa tuje wote uwanjani kushabikia timu. Tunakuja sisi ambao hawatupendi. Sisi ndio tumekuwa kipaumbele cha kuja kuisupport timu na kuongezea klabu mapato, lakini mtandaoni nyie ni waasi, nyie ni wa nini, mnaisaidi. Sijapenda kwa kweli kitu.
Uja?
Sijapenda mashabiki wanachoifanyia hii timu. Saa hizi Simba watu wako hivi hivi, unahesabu
Na kuna mtu kaniambia kuna magari mawili tu kutoka mikoani Dodoma na Morogoro.
gari mbili tu, angalia, sema kweli, shida ni nini hadi mashabiki wanaisusa timu yao kiasi hichi? Timu ni yetu sote, inapoanguka tuanguke, ikiinuka tuinuke. Sijapenda kwa kweli.
Maana Mao nyinyi mmefungwa tatu jana, inavyosemekana tarehe 2 pia na nyinyi mtaisusa mechi yenu.
Ah, haijawahi kutokea kwa mashabiki wa Yanga kususa. Sisi tumepitia wakati mgumu na tulikuwa tunakuja uwanjani kusapoti timu. Sembuse wakati huu tulipoteza dhidi ya Monastir tukajaza kakungutwa Mazembe. Tumepoteza dhidi ya CR Belouizdad na kuja kufa Al Ahly Lupaso. Sisi sio watu wa kususa susa. Yaani unajua ukishakuwa binadamu kuna wakati mgumu na kuna wakati mwepesi. Si Mwenyezi Mungu anasema inna ma'al usri yusra. Yaani kwenye uzito basi kuna uwepesi. Kwa hiyo wewe ng'ang'ana, usiwe msaliti, usimshirikishe Mungu. Pambana, ujue kwenye uzito uwepesi upo mbele. Kwani uwe na hofu, kwani umsingizie mtu? Njoo support timu. Yaani wewe support ili aonekane wewe ndo mbaya. Mimi kwa nini nakuja uwanjani afu nipi matokeo mazuri? Ila wewe uje wakisingizia wewe uwanjani kusupport timu. Njoo kama Mchome alivyokuja.
Bwana Mchome, semaji limesema lilikuwa linahamasisha wiki yote. Ina maana mashabiki wa Simba walikuwa wanaziba masikio.
Yaani sasa hivi Ahmed Ally mashabiki hawamuelewi kabisa. Na ni kwa sababu gani? Yaani watu wanaojaribu kuwa nao katika hizo hamasa zake, so yani sio kipenzi cha mashabiki. Unajua wale sio wapenzi wa vishabiki.
Wakina Mzaramo.
Lakini iko hivi, kinachosababisha yale yote kutokea ni timu yetu kuto kufanya vizuri. Unajua mchezaji anakuja hapa anafungwa, timu inafanya vibaya, wachezaji wanatoka na manunguniko na hasira. Kwa hiyo mimi nadhani hichi ni kipindi cha mpito. Wachezaji waje uwanjani bila kutegemea nguvu ya mashabiki, waje wapambane wenyewe kama wenyewe, tutashinda inshallah, inshallah tutashinda.
Mtashinda.
Mimi naiamini timu yangu hata kama wamechoka na nini, wana mapumziko ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi nadhani ile energy wakiitumia leo hapa tunaweza tukapata chochote kitu.
Wakati Mchome anasema anaamini timu yake, Mao alikuwa anacheka. Mao alikuwa anacheka nini?
Mimi nacheka anapoiamini timu yake ala goli 5 huyu. Yaani sasa hivi hapa goli 5.
Kala goli 5.
5 hamsa. Tunaita hamsa.
Bwana Mchome, pamoja na yote lakini mna kocha. Tumeona kocha, utambulisho wa kocha bwana Benchika. Wewe unamuonaje au matarajio yako nini kutoka kwa Benchika?
Kocha ni mzuri na 90% ya Simba matatizo yetu sio kocha. Matatizo yetu hayapo kwenye coaching, matatizo yetu yapo kwenye wachezaji. Unajua wachezaji wa Simba hawamwagiki jasho kuipigania nembo hii. Wachezaji wetu wanacheza ni wachezaji wale wenye majina. So hata kama kocha akaja, sidhani kama inawezekana labda tatizo 100% limetatuliwa. Kocha atakuja sawa, lakini dirisha dogo wasajili wachezaji ambao wataenda kuipigania timu, wachezaji wenye nguvu na hari. Mimi naamini kila kitu kinawezekana, lakini kwa wachezaji hawa tulionao, hata aje kocha kutoka Madrid au Man City bado.
Ha?
Bado.
Bado.
Unahisi jana kilitokea kitu pale katikati, kitu gani kilitokea mpaka kipigo kizito kile kikawapata? Hatujazoea hivyo wana Young Africa, goli 3-0, na tumeona mmeongoza position yote pale.
Ni sehemu ya mpira, ni sehemu ya mpira, tumeumiliki mpira possession kipindi cha kwanza na cha pili, lakini wenzetu magoli yote ya mbinu na akili ambayo walitumia, tulishindwa kumheshimu mpinzani tukaadhibiwa, na ndio kujifunza kwenye football. Unajua kila siku ukishinda wewe lazima urekebishwe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakupa afya njema afu anakujaribu kwa ugonjwa kwamba wewe nimekuumba mimi, ndio hivyo klabu. Huwezi kushinda siku zote, inabidi siku ufungwe, kwambia wewe klabu ya klabu tu unaweza ukafungwa na unaweza ukashinda. Kwa hiyo ni sehemu ya mpira, tumepoteza, tutajipanga kwenye mchezo unaokuja dhidi ya National.
Unaona bado kuna pengo la Fiston Kalala Mayele pale,
Pengo lipo la forward lakini si la Fiston Kalala Mayele. Tukianza kumlilia Fiston Kalala Mayele tutakuwa tunajililia wenyewe na tunajizomea wenyewe. Kwa hiyo labda tutafute forward.
labda mtafute forward. Sawa, namalizia na Bwana Mchome. Bwana Mchome, kwa sababu hii hali tunayoiona hapa sasa hivi, mashabiki mpaka sasa hivi na kwa mujibu wa maneno yako umesema wameikatia tamaa timu yao, wameisusia timu yao. Sasa hii hali tunaizuia vipi ili mradi hali irudi kama zamani?
Yaani kikubwa ili hali irudi kama zamani inabidi wachezaji na timu waungane na viongozi washinde, wapate matokeo back to back. Yaani washinde hizi mechi mfululizo home and away, home and away, home and away, ili kurudisha imani ya mashabiki. Lakini kama leo tutapoteza, mashabiki wataendelea kupoteza imani na timu na klabu kwa ujumla. Kwa hiyo matokeo mazuri ndio atairudisha timu kwenye ramani.
Na umezungumza neno moja la kusema kwamba waasi, yani maana yake wewe ni muasi. Wewe umejijua vipi kama wewe ni muasi wa timu?
Mi watu wengi kwa kuwa niko karibu na ndugu zangu hapa wanaonaga kwamba mimi ni miongoni mwao. Lakini najua mimi ni mwananchi, lakini mimi ni watoto tu shaka.
Wanakujua na wewe ni mwananchi na
Mimi hawa ni rafiki zangu, wanangu wa faida.
Huu ni Simba.
Tunaanguka, tunaanguka nao, tunainuka. Kuna maisha baada ya mpira. Hawa ni wanangu. Kwa hiyo walipo nipo. Kaja kunisapoti leo.
kaja ya kusupport. Na unamhakikishia amani, maana tuliona kuna clip moja ilitrend kwamba shabiki wa Young Africa anadhihakiwa na watu wa Simba.
Kaja kusupport Simba. Yaani kwanza kabla ya kuja tumekubaliana tulindane. Yaani yeye anilinde mimi na mimi nimlinde yeye.
Mulika hapa. Sio tu unakuja unamvamia vamia Mchome, unaweza ukamvamia Mchome.
Kwa unaweza kutuingia.
Mchome yuko vizuri.
Mimi niko babu niko sawa. Kwa yani ili umvamie Fumau lazima udili kwanza na mimi.
Unaona chuma.
Ushaelewa?
Wewe hapo
Ili univamie mimi udili kwanza na huyu. Ushaelewa? Kwa hiyo usalama upo na nchi yetu
na hapa ipo ujue.
Kitu kipo.
Hapa ipo.
kipo.
Mguu upo.
Lazima. Nchi yetu ni nchi ya amani. Nani Mama Samia amezingatia hilo swala. Kwa mimi naamini hapo kama tuko nyumbani, familia.
Mfamau nakusihi kitu kimoja, wakifungwa mundani usicheke, usije wewe ukachekee chooni.
Amekucheka. Unajua nchi ina uhuru, nchi ina uhuru, fanya unachoweza. Mimi hakuna kunizuia kwa sababu nchi yetu ya amani, nchi ya Kizimkazi, nchi ya Mama Samia. Kwa hiyo amani na upendo ndio nguzo yetu. Kwa hiyo sisi tunapendana Watanzania. Tumepata uhuru wetu by constitution means. Hatujatumia maguvu, hatujatumia vita. Kwa nini huja kunidhuru uwanjani? Nchi ina uhuru, fanya unachotaka, fanya unachoamua. Kwa hiyo mimi nimekuja kuisupport timu ya ASEC Mimosas, lakini nimekuja kumshinikiza ndugu yangu apoteze.
Neno moja au kishairi kifupi kuelekea katika mchezo wa leo hapo baadaye, unawatakia nini timu ya Simba Sport Club au ASEC Mimosas kwa njia ya kishairi, hata kwa mistari miwili, bwana Mfamau?
Naombea dua mbaya hao Simba makolo wafanywe kitu kibaya wasipate hata draw.
Toba.
Asante.
Bwana, huyu ni Mfamau ametumalizia na shairi lake la anaombea dua mbaya Simba Makolo. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mfamau mashairi. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka maeneo ya Lupaso. Hapa ni Lupaso Benjamin Mkapa. Asante.